Sitakata tena viwanja sio kuuzia. Hata kama nilikuwa na mpango wa kuuza viwanja, ndio itakuwa adhabu yako, kwa sababu pesa tunazozitia sio za kitoto. Sikutishi bwana, nakwambia ukweli. Sikutishi, nakwambia ukweli.
Lazima niogope eka moja.
Nataka ukaze, kaza, kaza shule, kaza jamani, kaza. Changamoto zipo mdogo wangu. Maisha yamekuwa magumu sana, eh? Maisha yamekuwa magumu sana kuliko kawaida, eh? Kwa hiyo unatakiwa uwe na akili ya ziada, uwe na akili ya kujiongeza, eh? Sio kama unanielewa.
Kuhusu hilo tu. Niamini.
Anko nini? Mjomba. Mjomba na nini? Mjomba.
Ngoja subiri.
Mjomba na nini? Mjomba nini?
Mama.
Mjomba mfanyaje lakini mjomba mbona?
Macho, macho. Macho.
Mjomba macho atoka damu mjomba mfanyaje mjomba? Mjomba. Mjomba tatizo nini lakini mjomba? Mjomba hebu niambie.
Mjomba, macho sina mjomba.
Ah mjomba ah. Mjomba niambie basi umefanya tatizo.
Nilikuwa na ile dawa.
Dawa gani mjomba?
Zile ya kukupa wewe uende ukana nini mradi mambo yaende.
Hapa sogea huku, sogea huku mjomba. Sogea huku, sogea huku. Sogea huku, hapana sogea. Sogea.
Haiwezekani.
Mjomba, hiki kitu sio kawaida mjomba. Hichi kitu sio kawaida mjomba. Mimi siwezi kukubali kabisa. Mjomba, mimi naenda mjomba.
Mjomba mimi sioni mjomba.
Nafuata huko huko mjomba.
Mjomba mimi sioni mjomba.
Siwezi kukubali mjomba hichi. Hapana. Hapana mjomba, mjomba.
Unaenda wapi?
Mjomba nisubiri. Mjomba mimi nakuja mjomba. Haya macho sio ya kawaida mjomba. Mjomba mimi narudi mjomba. Siwezi kukubali. Haya macho mimi najua mjomba umechezewa kabisa mjomba.
Sasa wewe unaenda wapi?
Siwezi kukubali. Ngoja niende.
Wewe unaenda wapi sasa?
Najua haya macho amekuchezea mjomba. Mjomba, nisubiri mjomba wangu. Nisubiri mjomba narudi.
Mikwamu umeniua. Siwezi kukubali, siwezi. Siwezi kukubali. Haiwezekani mimi aniwe macho, haiwezekani. Siuoni mkono hapa, siuoni. Yala, yala. Sikubali. Sikubali kabisa. Siwezi kukubali. Yaani mpaka kieleweke. Yaani haiwezekani mimi nifanye hivi, yaani mimi sione kwa sababu gani? Yaani mimi sione kwa sababu gani? Yaani mikwamvu, mikwamvu, mikwamvu. Yaani mikwamvu utakiona cha moto. Siwezi kukubali. Da. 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 Ah, kulaleki.
Yaani afadhali nimekukuta. Maana hii hali inapoelekea sio hali ya kawaida kabisa. Mimi na wewe tumeongeaje mwanangu?
Kwa sababu wewe umetaka huu ugomvi tuumalize kwa masiara kabisa. Sasa umeamua mwenyewe kuyafanya haya mambo. Umeona sasa mjomba wangu tayari macho ameshampofoka. Si umeona? Si ndio ulivyotaka? Mimi sababu gani mimi kuja kuomba wewe msamaha? Sababu gani? Eh? Sasa tumekaa pale sababu gani ya mimi kuja kukaa nikakuomba msamaha ndugu yangu ya mambo tuyamalize ni sababu gani? Eh?
Hiyo ndo salamu.
Hata kama salamu ya nini? Salamu ya nini sasa? Salamu ya nini? Eh? Kwa hiyo umependezea mjomba wangu macho yake yawe vile. Umependezea, si ndio?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo hapa sasa ndo unadhihirisha kabisa kama kweli ubaya mmeufanya. Wewe na mjomba wako mmeamua kushirikiana sasa kunifanyia mimi ubaya. Kwa kosa gani ambayo mimi niliwafanyia? Kwa sababu mara kwanza nilikufuata kistaarabu, nikazungumza na wewe, lengo na dhamira kuu tuyamalize, lakini unanifanya mimi mpumbavu. Unanifanya mimi zumbukuku sasa. Eh? Sasa hivi tena imewakuta la kuwakuta, unanifuata mimi kifombe. Una uhakika gani kama mimi ndio nimemfofua macho mjomba?
Ni wewe, ni wewe kwa sababu hamna mtu mwingine yoyote. Na nilikaa na wewe ndugu yangu nikajua kabisa ndugu yangu ya mambo yote tukikaa chini yatakwisha. Umeona sasa haya mambo yamerudi tena upya. Kwa hiyo umeamua mwenyewe kuyafanya. Eh? Umeamua kuyataka yawe hivi, si ndio?
Yaani naona kabisa vile mnavyotapatapa. Yaani nyinyi ni wapumbavu. Mimi nakwambia kabisa. Kwa sababu ubaya mmeuanzisha wenyewe. Leo hii mwapiga sasa. Hizo ni laana, Mungu anawashushia laana. Kwa kosa gani ambayo mimi niwafanyia? Mimi nafanya mema kwenu alafu mnaniona mimi mpumbavu. Alafu usichokijua sasa, mimi nina watu. Mimi nina watu, sijashughulika mimi sasa nikwambie.
Huyo ni blaza. Lakini sio yeye tu peke yake, kwa sababu mimi kukabidhiwa mali za ukoo nisimamie, watu wana akili timamu. Kuna vitu mimi ninavyo, nyinyi hamvijui.
Kwa hiyo umeamua kuyafanya haya mambo ni makusudi, si ndio? Kwa hiyo nataka bifu liendelee. Eh? Sababu ya mimi kuja kukaa na wewe ni sababu gani sasa? Ni sababu gani nakuuliza?
Kwa nini hujakiri? Kwani ulikiri kwa kinywa chako? Unanifuata mimi kuniomba msamaha ukiwa na mapombe yako hayo. Mimi nazungumza na wewe, nazungumza na pombe zako. Si nilikuuliza hilo?
Ah, yaani wewe kumbe wewe mwanangu una roho mbaya sio eh? Yaani wewe mwanangu kumbe wewe ni mtu mbaya sio? Kwa hiyo unataka tuonyeshane ubaya, si ndio? Sema kama unataka tuonyeshane ubaya, mimi ubaya mwanangu mimi nauweza. Yaani mimi ubaya mwanangu mimi nauweza. Sio kwamba sisi tunashindwa kukuloga bwana Lameki, ila tumeona kwa vile wewe ni ndugu yetu. Sio, umeelewa? Wewe nimeona sisi ndugu yetu, ndio tumeamua haya mambo tuyamalize. Lakini wewe unaonekana unataka kuonyesha ubaya. Sisi ubaya sasa tutakomesha na sisi tutamaliza haya mambo.
Kwani wewe si ndio?
Kama umeamua tuonyeshane ubaya, tutayamaliza haya mambo hivi hivi. Wewe si ndio ulivyotaka? Wewe si ndio ulivyotaka? Sasa tutayamaliza hivi hivi kibishibishi.
Sikiliza, si ameanza na macho. Tutatoa kila kiungo alichokuwa nacho pale. Kwa sababu wewe hutaki kujishusha wewe. Na huyu ni kaka yangu, sio mimi sasa. Ngoja sasa tupambane wote. Wewe, kwani mara kwanza kijiweni nilivyokufuata kukueleza ili tuongee kama binadamu, si ulianza hivyo hivyo? Si ulikuja ukafoka sana wewe ukasema ubaya unauweza? Haya, umeenda kunywa pombe unanifuata mimi kuniomba msamaha na mapombe yako. Unahitaji yaishe. Leo hii unakuja tena kuzungumza hivi. Mimi sitishiki na maneno yako. Mimi sitishiki na maneno yako, mimi nakwambia. Mimi sio mchawi kuwazidi nyinyi, sawa ndio, lakini cha moto mmekiona. Kwa sababu mimi nina watu, mimi nina watu.
Ah, sawa, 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 nimekubali.
Kukabidhiwa mali za
Wewe si una watu na wewe si kijatu. Sasa na huo ufupi wako utazidi kuwa hapa. Subiri tukuonyeshe.
Nenda bwana mwana kwenda wewe.
Naenda. Subiri tukuonyeshe.
Jamani, eti unifokea mimi kabisa. Hivyo unaazimu. Usichokijua ngariba ogopi mkojo, mimi nakwambia. Umeataka haya basi hakikisha kuwa una uhakika na unachokifanya. Sio yeye tu mjomba wake. Hata ukoo wenu wote mkisema mshirikiane bado hamtaniweza. Unaleta mambo ya ajabu ajabu. Mungu ana kudra zake. Mungu haya mimi nafanya wema kwenu. Kosa gani ambayo mimi nafanyia mpaka mje kunifanyia ubaya? Vitu vingine hivi vipite, viache vipite. Mimi nilikufuata mara kwanza nikazungumza na wewe kama binadamu, kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, tuyamalize. Umekataa kukiri. Leo hii tena amewafika hapa, unakuja hapa unabwata bwata. Alafu unakuja unanitambia mimi. Mimi naogopa taarabu zenu. Wewe mpumbavu nini? Mimi nina watu, mimi nakwambia. Mimi nina watu na Mungu pia yupo pamoja na mimi. Hicho ndio tulichokijua. Sasa ukae kwa kutulia. Jiandae, mimi shari naitaka, naiweza. Tena na nyinyi, haya, mimi naiweza, mimi nakwambia. Tena uambie kabisa wa mjomba wako. Sio macho tu peke yake. Nikitaka kutengua chochote natengua. Kakaangu huyo. Naleta mambo ya ajabu ajabu hapa. Hi, vipi jamani? Hi, yaani watu jamani, unabipu. Unabipu. Mimi sio wa kubipiwa wewe. Hi, mimi sio wa kubipiwa, nakwambia kabisa. Kaa kwa kutulia, jiangalie. Naleta mambo ya ajabu ajabu hapa. Nataka kunichanganya mimi sasa hivi hapa kuonekana mimi ni mbaya kijijini. Wewe vipi? Vitu vingine vikae, mtu hutumia akili zako za kuzaliwa. Kama ubaya watu mmeanza wenyewe. Leo hii mnakuja tena yamewashinda, unanifuata mimi. Tena unakuja kuomba msamaha, unataka yaishe, unataka kuendeleza ligi. Alafu bado kabisa eti mtu unasema, "Oh, mimi ubaya na uwezo." Una uwezo ungekuja hapa una bwata bwata hapo unahangaika. Sasa kama kweli uchawi una uwezo, mponye huyo mjomba wako. Unaleta mambo ya ajabu ajabu. Mungu naye ana lakini kaka naye balaa. Hi, kamtoboa macho yule mjomba wako. Pumbavu zenu. Sio macho tu nasema. Nasema tena sio macho tu. Mtapata mpaka mimba za mgongo. Kwanza ukome, mimi nakwambia kabisa. Ngariba ogopi mkojo, mimi nawaambia kabisa. Yaani hilo mkae mkilijua hilo.
Mama nipe robo aye nipe nusu, mama nipe robo aye nipe nusu, mzinga kasolo kije aye mjinga kasolo kije uo vipi?
Blaza. Oa blaza. Blaza. Njoo bwana, njoo kwanza tuongee.
Wewe bwana unaanza masuala yako, mimi niko kazini. Eh? Niambie.
Kaka, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema.
Niambie.
Yule jamaa leo amekuja nyumbani bwana. Yule mwanae na rafiki yako wewe.
Nani Masonza?
Mjomba wake Masonza. Amekuja nyumbani. Alivyokuja bwana amekuja na habari sio nzuri kidogo.
Kivipi?
Amekuja kueleza kwamba mjomba wake amepofuka macho. Macho yanatoa damu. Yanatiririsha damu, haoni sijui nini. Ameongea vitu vingi sana. Unaona? Sasa mimi hapa kaka, kwa jinsi tu ya maelezo alivyoyatoa, ni dhahiri kuwa hili sio swala la kawaida. Hasa kama sio swala la kawaida na sisi tayari tulishakiri, tumetangaza vita dhidi yao. Manake hapa ni dhahiri kuwa sisi tunahusika katika hili. Mimi nilichokifanya, Kwa sababu mara kwanza alitamba sana, mimi nikaliacha kama lilivyo. Lakini kwa sababu amekaa chini akatulia kweli, amenifuata kwa kiustaarabu, ameniomba msamaha, ameeleza vitu vingi sana.
Kwanza unachokuja kukiongea ni kitu ambacho hakipo. Nikiwa na maana. Unapozungumza tumewapofua macho. Wewe ndio ulioshiriki kwenye hiyo kazi kumpofua macho yeye? Au yeye alikuwa anafanya nini? Alikufafanulia kwamba huyu bwana alikuwa anafanya, labda alikuwa yeye mwenyewe tu amegombana na watu wamemtoboa macho na visu huko. Wewe unasema tumewapofua sisi. Tumewapofua sisi kivipi? Au wewe ndio umefanya kazi hiyo? Mimi sijui habari za kumpofua mtu macho, sijui.
Mimi sina maana hiyo.
Sina nalo lijua. Sasa kama huna maana hiyo, maana yako kubwa ni nini?
Sasa kaka, wewe ukisema hivyo unakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Sisi ni binadamu kaka, eh? Kweli wao wametufanyia ubaya sisi, lakini sasa ona, sisi hawajatutia ukilema wowote kaka, eh? Wao wamefanya ubaya kwa njia nyingine. Kweli sisi hapa tumehusika katika hili kaka, kwa namna moja ama nyingine. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, kwa sababu wale wakina Masonza kukubali kuwa wao wameshindwa ni kitu kigumu sana, eh? Lakini kwa jinsi alivyonifuata na kuniomba msamaha kwenye hili, ukweli kuna kitu wamejifunza, na sio wao tu kaka, hata kama kweli tunataka jamii pia ijifunze kupitia hili jamani, kweli ndo hakuna kitu ambacho tunaweza tukawa tumefaidika nacho, eh? Kuna vitu vingine tunatakiwa tuangalie. Sisi ni binadamu, twende mbele turudi nyuma kaka, eh? Mimi nakuomba kwa sababu mimi mwenyewe tayari nilishakuwa na moyo wa kusamehe, nimeshawasamehe. Nilikuwa naomba basi msaada wako katika hili, mrudishie macho yake vizuri yule mjomba wake, kwa sababu ndio kila kitu kwake, eh?
Mimi labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Usilolijua sawa na usiku wa kiza. Sijui unanielewa vizuri. Nilipokuambia twende kwa mtaalamu, mimi nilikuwa wewe na kupotosha tu. Mimi vitu natengeneza mwenyewe. Japo unavyoniona hivi, mimi uswala uchawi mimi naupika mwenyewe. Yule bwana mimi nimeenda kwake matusi aliokuwa ananitukana, wewe hukuwepo. Mimi ningekuwa na hasira ningemvaa. Simuwezi hata meno ningemng'ata. Umenielewa bwana? Ananiambia wewe mwanamke tu, we hanisi, we huna uchawi, we sijui katamba sana. Nilichokifanya mimi nikamwambia kama yeye kweli mwanamume, mimi ngoja nitengeneze mazingira. Mimi nilichokifanya nimekufanyia kinga wewe.
Sasa mbona unanichanganya kaka? Kwa hiyo unamaanisha kwamba yale macho yalitakiwa nipofuke mimi?
Ili mradi mtu wote anayekufikiria wewe ubaya ubaya umrudie mwenyewe. Ndiyo maana yangu. Sasa wao wamekuwa vipofu, wewe wangekuwa kabisa, wewe ungelizika wewe. Hiyo haya angewasamehe nani? Wewe ndio washakuua kabisa. Mipango na njama yao wanajua wewe fedha unayo ndani. Sasa wewe umri huu utandawazi, sasa hivi miaka imeenda, wewe hela utaweka ndani, wewe mtoto mdogo. Mimi bwana, swala la kumsamehe mtu hapa siwezi kufanya huo ujinga, siwezi kufanya huo upumbavu. Kama umekuja na mada hiyo, niache mimi niendelee na shughuli zangu. Nafunga fito leo mimi na mpango kesho kesho kutwa hapa niite kiwili watu waje kuandika nyumba yangu. Sina habari nyingine. Sina habari za kumsamehe mtu mpumbavu yule.
Sasa sawa, mimi kaka hapo ni mimi nimekuelewa. Unaona? Lakini sasa twende mbele turudi nyuma. Narudi pale pale kaka. Mimi nakuomba tuwasamehe, eh? Tuwasamehe, kuna kitu tayari wameshajifunza kupitia hili. Kwa sababu bora hata ingekuwa tumeongea tu, lakini mpaka vitendo tayari vimeshafanyika. Mimi na uhakika kabisa hawawezi wakarudia. Mimi nakuomba hii nafasi ya mwisho tu tuwape, eh? Mrudishie yule mjomba wake macho yake vizuri ili waendelee na maisha mengine. Kama watarudia kweli, hapo una uwezo wa kufanya kitu kingine chochote. Nakuomba kakaangu, basi fanya hata kwa ajili yangu ili nafsi yangu na mimi itulie, eh? Mimi nakuomba kaka, tafadhali nakuomba sana tena sana tu, na ndio maana nikaja mwenyewe. Mimi nakuomba basi wafikirie japo hata mara mbili mbili basi.
Nisikilize nikwambie, ukija kupatwa tena na majambo mengine, mimi cha kwanza usinishirikishe. Mimi mtego niliyoutega nilijua tu watanasa wale watoto wadogo. Mimi shida yangu kubwa fedha. Sijui umenielewa vizuri. Yule bwana ana eneo kubwa pale anapokaa pale. Eneo lake kubwa kweli kweli. Ana sijui eka 5, sijui 6, sijui 7, anajua mwenyewe. Mimi pale kwa kuwa yeye yule ni alikuwaga ni jamaa yangu miaka hiyo, mimi ninachotaka nimsaidie kitu kimoja. Mimi nipate eneo heka hizi 2. Anikatie eneo la shamba mimi liwe mali yangu, nimtegue ile macho, nimweka kivuli tu mtoto mdogo yule ananitukana mimi, ananiambia mimi bado nivalishwe sijui dela, sijui nivalishwe kanga. Mimi yule kunitukana, ana akili ya kunifika mimi yule. Sasa basi, mimi namaliza kwa kusema hivyo. Mwambie kama wewe utaona hilo neno unaweza ukalifanya wewe. Kama wewe una huruma huruma, endelea kuhurumia. Lakini wale kwanza sio binadamu. Mpaka wanafikiria wewe kukudhuru, wale sio binadamu. Lakini wewe mwenyewe kila mtu ana roho yake. Sisi wengine bado tushajijua, tutaenda wapi tushajua. Sisi hatuwezi kufanya ujinga. Akileta upumbavu tunakanyaga biashara imekwisha. Eneo eka 2, hata wewe kama utaninunulia kokote, nakuja na nitegua macho, mambo mengine yaendelee. Ndio atakoma yule. Ukimwacha hivi hivi yule kesho na kesho kutwa anakutukana tena barabarani. Mimi nataka niwe Mwinyi kwenye mji huu. Na nina mpango wa kwenda Sumbawanga kwenda kuchukua vyombo.
Hilo shamba kama nitaka nalo sijui, nikikaa na kata nauza, naenda kuchukua vyombo. Nikirudi mimi mji huu nataka wanijue mie nani. Iwe siri yako. Sasa na wewe subutu kusema fyoko, japo ndugu yangu.
Sawa sawa, hilo halina shida. Kwa hiyo hilo swala la macho linawezekana kwa hiyo.
Hilo halina shida, lakini pata eneo eka hizi. Hizi ngapi hizi?
Mbili.
Eka mbili. Kama utasema wewe una huruma sana, wewe najua hela unayo, hela unayo. Ndio nunulie eneo kokote, lakini nataka eneo lililokuwa tambalale. Gari ifike mpaka hapo. Kama kwa Masonzo unapopaona.
Kwa hiyo hili linaisha.
Hilo swala la macho hilo halina shida, ila mimi nataka eneo heka mbili. Bila ya heka mbili yule macho yake simrudishii. Akae vile vile.
Basi sawa bwana kaka, mimi hata kwa kutoa mimi mwenyewe mimi nitatoa tu.
Ananiita mimi Hanisi, we Hanisi tu anatamba.
Tumsaidie bwana.
Huna lolote, una uchawi wewe. Sijui hivi na hivi. Wewe kuniambia mimi vile mpumbavu yule. Kiko wapi? Kumbe anaongea maneno. Anaambia wewe bado kunukuvesha kijola tu, sasa kijola kavaa yeye. Mashavu kana mungunya mavi puti.
Bwana mimi ndugu yangu mpaka nimekuita hapa. Kiukweli nimegundua sana makosa yangu. Na ndo sababu nimetoka huko kote nikaamua nije hapa nikuombe msamaha. Mambo niliyofanya ndugu yangu ni makubwa sana. Kiukweli mpaka nafsi yangu mimi inanisuta. Naomba sana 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 msamaha wako ndugu yangu. Nikikumbuka wema wako ulionifanyia ni vitu vingi sana. Na ndo maana sababu ya mimi kuja hapa kuomba msamaha. Na kuomba ndugu yangu, nipo chini ya miguu yako, unisamehe.
Mimi labda nikuulize kitu kimoja tu ndugu yangu. Kwani mimi kosa langu nini kwenu? Eh? Wapi mimi ambapo mimi nimefanya kweli nikawa nimekosea? Kiasi kwamba mpaka mjomba na yeye akajikuta anaingia kwenye ubaya kama hivi, eh? Kwa sababu mimi sikuona haja ya nyinyi kunifanyia mimi ubaya. Eh? Mbona nimefanya kila kitu kwa ajili yenu? Mbona tumeshiriki, tunaishi tena zaidi ya kirafiki, eh? Aya, mmeingia tamaa ya bure tu maskini ya Mungu. Zile hela nyinyi mkizani kuwa ni za kwangu peke yangu. Zile hela sio za kwangu peke yangu. Hela ni za ukozi, eh? Ila kilichofanyika ni kwamba nimekabidhiwa mimi nisimamie kwa sababu nimeonekana mimi ni mtoto ambaye nina akili timamu, eh? Nina uwezo wa kusimamia. Eh? Na ndio maana umeona hata blaza pia ili swala akalivalia njuga vizuri kisawasawa, kwa sababu ni swala ambalo linatuhusu sote, eh? Mimi sawa, najua mimi sio mshirikina kuwazidi nyinyi, na ndio maana kilichofanyika ni kwamba mimi nilikubali kwenda kwa mtaalamu kwa lengo la kujikinga tu ili nisije nikapata madhara zaidi, eh? Lakini mimi maskini ya Mungu sina ninachokijua, sina ninachokijua. Nimeshagombana na kakaangu sana kuhusiana na nyinyi, eh? Kwa hiyo mimi hapa ninachotaka kukijua, niambie tu wapi labda mimi nilikosea, eh? Nini mimi kosa langu nini kwenu?
Kiukweli ndugu yangu wewe hujanikosea kitu chochote kile. Na tukianza kukumbuka mema yako ambayo ulionifanyia, umenifanyia vitu vingi sana. Yaani mimi nikikumbuka ukinipeleka pale nikanywe togwa, mara ukinipeleka nikanywe vitu vyangu vile, mara ukinipeleka nikale maandazi pale kwa Mama Juma, yote ni kwa sababu yako wewe. Na mimi naang'ata kweli maandazi kwatu kwatu, umenielewa? Kwa sababu ya wema wako. Kwa hiyo wewe hujanisaidia, yaani wewe hujanikosea kitu chochote ndugu yangu, na ndio sababu mimi yakuja hapo kuomba msamaha. Na kuomba sana ndugu yangu. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Tena unisamehe sana. Na mimi najua ni mjomba wangu, mimi mjomba wangu ndio alionidhalimisha mambo yote haya. Kaniforce yeye yule bwana ana hela hivi na hivi hivi na hivi. Na wakati mwingine mimi alikuwa ananidanganya danganya, nipaga dawa zake feki. Ananiambia mimi bwana wewe utaonekana. Mimi bwana nikitoka huko nimepiga tungi langu, siku nyingine tumekutana pale barabarani, najua unioni wewe. Kumbe unaniona. Najua kwamba watu tupo wawili rafiki yangu. Naomba unisamehe ndugu yangu. Yaani mambo mengi sana amenifanyia. Najutia sana nafsi yangu.
Sawa. Kwenye swala la mimi kukusamehe wewe, hilo halina shida, eh? Hilo halina shida kwa sababu mimi moyo wangu ni mwepesi sana. Mimi tayari nimeshakusamehe. Lakini kuhusiana na swala la kulimaliza hili, hapo sio mimi tena. Hapo unachotakiwa kukifanya ni nyinyi kuzungumza na kaka yangu, kwa sababu kaka yangu yeye ndiye aliyeniongoza mimi kwenye masuala mazima ya shirki ambayo nyinyi mlianzisha wenyewe. Eh? Mimi sina ninachokijua. Mimi mipango yote na mikakati yote ameiseti kaka yangu. Kwa hiyo kwenye swala kama hilo, Wakulimaliza ni kaka tu. Kwa hiyo hapo ufanye tu mpango, mzungumze na kaka. Lakini kuhusiana na swala msamaha, mimi tayari nimeshawasamehe.
Yule kaka yako sisi hatuwezi kuongea naye. Kaka yako sisi tunamjua, mdomo wake umekaa pupu. Yaani yule kaka yako na mimi nikianza tena labda niende nikamnywe pombe ndio kidogo tutaelewana. Lakini hivi hivi tumekaa macho makavu hivi hivi hawezi kunielewa ndugu yangu, labda onge na mjomba. Eh? Mimi mwenyewe unanijua domo langu jinsi gani lilivyo. Nikisha kunywa tena nataka niatoe, niatoe, niabwage. Leo hii tena unaambia niende mkamwombe msamaha kakako, tutaizana? Kiukweli mimi naona ili swala ulisimamie mwenyewe. Manzari nimekuja mimi mwenyewe nimekuomba msamaha, naomba ili swala ulimalize wewe mwenyewe. Huu msaada ni wako wewe. Yaani wewe ukienda kumwambia yule kaka yako swala lote limeisha, bwana, wale ndugu zangu wote wameomba msamaha, wameomba kuwasamehe. Sijui umenielewa? Hilo jambo lote litakuwepo limeisha. Lakini ukisema mimi nitokee hapa tena niende kamwombe yule kaka yako msamaha, hilo swala haliwezekani ndugu yangu. Labda niwe kichwa tungi. Na mimi nikiwa kichwa tungi nazidi kulopoka. Unanijua jinsi gani nilivyo.